Mwamba wangu, ngome yangu, msaada karibu. Sina mashaka niwapo na Yesu ananiongoza. Hunifariji.
Je, wajua ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya mtu binafsi? Ikiwa ni Julai 11, hilo ndilo litakuwa neno la kutafakari katika siku ya leo. Kristo alikufa kwa ajili ya mtu binafsi. Na neno la Mungu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 1 fungu la 15 linasema, ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikufa ulimwenguni awaokoe wenye dhambi ambao wa kwanza wao ni mimi. Mungu wangu, asante kunifia, na kupitia mwanao Yesu Kristo ulinifia mimi binafsi na mpendwa anayesikiliza neno hili. Hebu tubariki tuelewe vizuri habari ya kafara hii katika jina la Yesu Kristo, amina. Sehemu muhimu sana kwa huduma ya kila siku ilikuwa ni ile huduma iliyofanywa kwa niaba ya watu binafsi. Mwenye dhambi anayetubu alileta dhabihu yake mpaka langoni mwa hema takatifu na kuweka mikono yake juu ya kichwa cha yule mnyama wa kafara. Aliziungama dhambi zake hivyo kwa mfano kuzihamishia. Aliziungama dhambi zake hivyo kwa mfano kuzihamisha kutoka kwake mwenyewe kwenda kwa mnyama wa kafara asiye na hatia. Alimchinja yule mnyama kwa mikono yake mwenyewe na damu yake ilichukuliwa na kuhani hadi ndani ya chumba cha kwanza cha patakatifu na kunyunyizwa mbele ya pazia ambalo nyuma yake kulikuwa na sanduku lililokuwa na sheria ambayo mwenye dhambi alikuwa ameivunja. Kwa utaratibu huu, dhambi ilihamishwa kwa mfano hadi patakatifu kwa njia ya damu. Katika matukio kadhaa damu haikupelekwa mahali patakatifu, lakini nyama hiyo ilipaswa kuliwa na kuhani. Huduma zote mbili kwa pamoja ziliwakilisha uhamishaji wa dhambi kutoka kwa anayetubu hadi ndani ya patakatifu. Hiyo ndiyo kazi iliyokuwa ikifanyika siku kwa siku kwa mwaka mzima. Mahali patakatifu palikuwa pamechafuliwa kwa dhambi za wana wa Israeli zilizokuwa zimehamishiwa ndani ya patakatifu, na hivyo basi kulihitajika kazi maalum kwa ajili ya kuondolewa kwa dhambi. Mungu aliamuru kuwa upatanisho ufanywe kwa kila kimoja cha vyumba vya patakatifu kama ilivyokuwa kwa madhabahu, ili kuvisafisha na kuvitakasa, ili machafu yote ya wana wa Israeli yatoke. Mambo ya Walawi 16 fungu la 19. Mara moja kwa mwaka kuhani aliingia patakatifu pa patakatifu katika siku ya upatanisho kwa ajili ya utakasaji wa patakatifu. Kazi iliyofanywa hapo ilihitimisha huduma ya mzunguko wa kila mwaka. Patakatifu pa duniani palijengwa kulingana na sampuli iliyoonyeshwa juu mlimani. Ilikuwa mfano wa wakati huu uliopo sasa, wakati ambapo sadaka na dhabihu zilizotolewa sehemu zake mbili takatifu zilikuwa nakala za mambo ya mbinguni. Kristo kuhani wetu mkuu ni muhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka na wala si mwanadamu. Waebrania 9 fungu la 9, 23 na Waebrania 8 fungu la 2. Anaonekana mbele za Mungu akiwa tayari kupokea toba na kutoa majibu ya maombi ya watu wake. Ndugu yangu, Yesu Kristo ni mwombezi. Yesu Kristo ni mpatanishi.
Yesu Kristo ni kuhani, yuko pale tayari kupokea wadhambi wote wanaotubu ili wakubalike na kuhesabiwa haki katika Kristo Yesu. Je, uko tayari kumpokea na kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako? Tuombe. Mungu wangu, asante kwa kafara ya Kristo. Tunakuomba utusaidie tuelewe jambo hili siku baada ya siku, tuelewe ya kwamba Kristo yu katika chumba cha patakatifu akituombea, na anapotuombea, lengo kuu ni kututoa katika kukata tamaa, katika kutenda dhambi, ili tuweze kuhesabiwa haki. Mara nyingi tumekata tamaa, tumeona hatufai, lakini kafara ya Kristo inatustahilisha, inatupatia nafasi ya kuwa tena wakamilifu. Tunaomba ukatukamilishe katika pendo lako kupitia damu ya Kristo iliyomwagika msalabani. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amina.
Mwamba wangu, ngome.